Tutajifunza nidhamu zitakazokusaidia kufanikiwa kiuchumi. Nidhamu zitakazokusaidia kufanikiwa kiuchumi. Nidhamu zitakazokusaidia kufanikiwa kiuchumi. Hili ndio litakuwa somo letu. Na hapa kuna kitu nimekiweka, hii kitu kinaitwa Pentagon. Unaweza kaandika labda Pentagon of Life, not necessary ukiandike hivyo. Mwaka huu wakati tunaanza tulikuwa tuna maombi kanisani ya siku 21 ya siku 40. Kwa hiyo kuna umbali walifika wale watu wa kawaida na kuna umbali tulifika sisi watu ambao sio nini wa kawaida. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Mungu alinisemesha direct wakati tunaomba ilikuwa ni hiki kitu kinaitwa Pentagon of Life. Kuna swali lilikuja, sauti ndani yangu ilikuja inaniuliza, Ashbat, ikitokea ni vitu gani ambavyo vinayatafsiri maisha yako? Vitu gani ambavyo vinatafsiri maisha yako? Au ni vitu gani ambavyo vikifanyika vizuri au vikifanikiwa vizuri utakuwa comfortable, yani hautakuwa na stress, utakuwa free, yani tuseme. Mnanielewa? Yeah, so kitu cha kwanza ilikuwa ni kusudi ambalo tumejifunza jana, na kama unataka kufanikiwa kiuchumi, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue ni nini? Kusudi. Sababu tulijifunza jana kwamba kusudi ndio linaamua nini? Mafanikio yako. Kama hutambui kusudi lako, ni ngumu sana kufahamu mafanikio yako ya kiuchumi, mafanikio yako ya kiafya, mafanikio yako ya kifamilia, mafanikio yako katika kuhusiana kwako na watu na Mungu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ni very important ambacho tunatakiwa ukijue ni kusudi. Sasa kwenye kusudi hapa tulijifunza jana, nitarifaa sana vile ambavyo tulijifunza. Tulijifunza kusudi ni kwa ajili ya kuwatumikia watu, si ndio? So generally tuseme kipengele hiki hapa ni pamoja, yani kimebeba utumishi wako, yani anything ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya watu wengine kiko hapa kwenye kusudi. Unaelewana? Unaelewana jamani? GYF. Au umeshaenda mbinguni hampo hapo. So kusudi hiki hapa ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo niliona kama cha kwanza ni vitu ambavyo vinayapa maana maisha yangu mimi, cha kwanza. Lakini pia nikikifanya vizuri ndio kuna utoshelevu wangu. No. Huduma yetu na motto tunasema live for others. Yani I was born to live for others. So kuishi kwangu kwa watu ndio kunanipatia utoshelevu, kunanipatia amani. Yani na feel comfortable nikiwa nafanya kitu hicho. Tunaelewana? Jambo la pili ambalo kimsingi linatakiwa kuwa la kwanza na ambalo likiwa litakusaidia kutambua pia kusudi lako ni mahusiano yako na nani? Na Mungu. Mahusiano yako na Mungu. Uwe unaamini ng'ombe ni Mungu wako, hakikisha una mahusiano mazuri na ng'ombe, sawa? Kama unaamini kuna limti fulani hivi ambalo ndo ni Mungu lako, hakikisha una mahusiano mazuri na nani? Na hilo limti. Sawa? Kama unaamini bebi wako ndo Mungu wako, hakikisha una mahusiano mazuri na huyo bebi wako. Vizuri kabisa. Lakini pia mahusiano mazuri na nini? Na watu. Tunaelewana? Kwa sababu gani? Kama utafanya utumishi wowote au kama utalifanya kusudi lolote la maisha, unawafanyia watu. Na kumtumikia Mungu kimsingi kabisa sio kumtumikia Mungu, ni kuwatumikia watu. Sijui kama mmenielewa. Yaani kumtumikia Mungu, mtu akikwambia namtumikia Mungu, kimsingi kabisa hamtumikii Mungu, anawatumikia watu. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Okay, kumtumikia Mungu ni kama kufanya nini? Labda tutolee mfano. Kumtumikia Mungu ni kama kufanya nini? Kwa mchungaji, si ndio? Mchungaji anafanya nini? Si anachunga watu? Anamchunga Mungu. Si anawachunga watu? Yeah. Kingine kwa daktari. Daktari anamtibu Mungu? Anawatibu watu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu automatically ni kuwatumikia watu. So at last unatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na hao watu ambao unawatumikia. Lakini kusudi lolote la kimungu huwa linahusisha watu wengi kulitimiza. Wewe una play part ndogo sana kulitimiza lile kusudi kamilifu la Mungu kwako.
au kwa ulimwengu. Tunaelewana jamani? Yeah. Kwa hiyo mahusiano yako haya hapa na Mungu ndiyo yanalipa maana kusudi, ndiyo yanaipa maana familia yako, afya yako na kila kitu. Lakini pia mahusiano yako mazuri na Mungu ndiyo yanakusaidia kuwa na maisha baada ya haya. Afterlife wanasema. Afterlife. Kwa hiyo ukijihakikishia ukiwa una mahusiano mazuri na Mungu in your life, hauna tu uhakika wa maisha ya sasa hivi, una uhakika wa maisha yanayofanya nini? Yanayokuja. Kwa hiyo vitu vyako vyote ambavyo utavifanya, mali zako, utumishi, afya yako, ndoa yako, vitakuwa vina maana sana kama vitakusaidia kukupeleka kwenye nini? Afterlife, au itakuwa vina tija kule. Kitu kingine ambacho kilikuja kipindi hicho sasa najifanyia evaluation zangu baada ya Mungu kuniuliza swali kama hilo, ilikuwa ni familia na ndoa. Familia yako na ndoa yako kama haiko vizuri, hautamtumikia Mungu vizuri. Unaelewa? Huwezi kumtumikia Mungu vizuri. Mume wako kama hauhusiani naye vizuri, au kama ndoa yako wewe labda ni mke au mume hauhusiani vizuri kwenye ndoa, kuna vitu havijakaa sawa sawa kwenye ndoa, automatically inaweza ikapelekea hata afya yako ikazorota, ndio hivyo, ukaugua moyo, inaweza kukupelekea ukakatisha mahusiano yako na Mungu, inaweza ikakupelekea hata usilitimize kusudi lako. Kwa kama kuna component of life ambayo itakuwa ina maana sana, ambayo itakusaidia, itakuwa nini? Familia yako pia ni component ya kukusaidia kuwa na happy life, kuwa na vitu vizuri kama itakuwa vizuri. Jambo la nne ni afya. Kama hauna afya hawezi kutumika vizuri, na ndoa pia inaweza kukushinda, si ndio hivyo? Si mnaelewa au mwelewi? Si ni watu wazima ninyi? Hauna afya. As a man, si mke atakukimbia. Atakukimbia. Hawezi akavumilia kukaa na kaka yake nyumba moja. Hawezi akakuvumilia. So ataondoka. Hautamtumikia Mungu vizuri kama afya yako haijakaa sawa sawa. Unaelewa? Haya, let's say kuna matatizo ya uzazi. Kuna migogoro tu itaingia hapo. So at last afya ni component muhimu sana kwa kuwa na nini? Na maisha yako ambayo yana tija hapa ulimwenguni. Component ya mwisho kwangu mimi na namshukuru Mungu, baada ya kujifanyia hii analysis nilianza kufuatilia, nikaona kuna kitabu ameandika Brian Tracy inaitwa Eat That Frog. Wangapi mmekisoma? Wangapi mnakijua? Eat That Frog. Ameeleza vitu kama hivi hivi lakini in another way. Yaani hivi vitu hivi ukifanikiwa kwenye kusudi, ukifanikiwa kuhusiana vizuri na Mungu na watu, ukafanikiwa kwenye familia na ndoa yako, ukawa una afya, ukawa na uchumi, umefanikiwa. Unaelewa?
Ndio.
Kingine kipi ambacho nafikiri hakipo hapa? Kingine kipi? Elimu eti?
Elimu.
Itafuteni hapo hivi. Na kuna vingine sasa ni components ambazo zitakusaidia. Kwa mfano, utahitaji maarifa kwenye kila kitu hapo ambayo inakuwa included kwenye nini? Elimu. Yaani ili uwe una uchumi mzuri utahitaji nini? Maarifa. Ndio maana tunajifunza. Ili uwe mtumishi mzuri utahitaji nini? Elimu. Ili uwe na afya njema utahitaji elimu. Ili uwe na familia na ndoa nzuri utahitaji nini? Utahitaji elimu. Ili uwe na mahusiano mazuri na Mungu na mahusiano mazuri na watu utahitaji nini? Elimu. Ndio maana kuna Frank ameandika kitabu kinaitwa nini? Connection. Lengo ni nini? Upate elimu ya kuhusiana na watu. Unaelewa vizuri? Yeah. So hiyo. Sasa kutokea hapo tutakuja kipengele chetu sisi leo ambacho tuta focus kubwa. Jana tulijifunza nini? Part ya kitu ambacho kitakupatia maana sana kwenye maisha yako. Kusudi. Leo tunaangalia nini? Tunaangalia uchumi. Hatutaangalia afya, hatutaangalia familia wala tutaangalia utumishi. Kwa sababu si ninyi hata waga hata hamuoni mkiwa mnaanza, so hata hapa hapa usiache. Hapa hapa usiache. So tutajikita hapa. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni nini? Kuna tafsiri nyingi sana.
Na mimi na tafsiri yangu hiyo. Wewe una tafsiri ipi? Mafanikio ni nini? Mafanikio ni nini? Nyote simameni. Mnaogopa kunijibu? Ndio siri kwa kuwa unatoka ndani hutaki kusimama. Ukijibu ndo unakaa. Mafanikio ni nini? Mko kambini hapa, sio darasani. Sisi tulikuwa tunajifunza hadi tukiwa tumelala chini, yani unajifunza ndo kambini hapo unaandika na notes, umelala chini. Unaita uzembe uzembe hapo. Ukitoka hapo tunatoa viti vyote. Kwani nani alisemaga ukitaka ujifunze lazima ukae? Hilda?
Kufanikiwa pale nilikuwa nilikuwa nimepanga. Kwa kama nimepanga kufanya kitu fulani nikikitimiza, nimefanikiwa.
Okay, asante sana. Pigieni makofi. Mwalimu ashikaji sasa. Cha kwanza hicho. Kuna definition nyingine. Kufikia pale ambapo ulikuwa umefanya nini? Umepapanga, right? Tunaweza tukakaa. Mnajisikiaje kusimamishwa? Wakati hata chuoni waga msimamishwi ninyi hivyo. Yeah. Sasa mimi nitaipanua kidogo tafsiri hiyo. Na tafsiri hiyo itakuleta hapa. Sawa? Tafsiri ya mafanikio. Mimi ninaamini, sawa? Sio lazima uamini kama mimi ninavyoamini, lakini niko hapa kukuaminisha vile mimi ninavyoamini, sawa? Yeah. Mafanikio ni kuwa vile Mungu ambavyo anataka uwe na kufanya vile Mungu ambavyo anataka ufanye. Hiyo tafsiri ya kwanza mara nyingi sana huaga tunaitafsiri. Yaani tukipanua hivyo ni kwamba hivi mafanikio ni kufikia vile Mungu alivyokuwa anataka uwe na vile ambavyo Mungu anataka ufanye nini? Ufanye. Nitakutazamisha hapo. Kwa sababu gani? Ukifanikiwa vile ambavyo Mungu hakutaka ufanikiwe, maana yake bado hiki kitu bado hujakijua. Sababu mafanikio yako tumetafsirije? Ili ufanikiwe kwenye eneo lolote, unatakiwa ufahamu nini? Kusudi lako. Kwa mfano, nitakutolea mfano. Mungu ndiye anayejua ndoa yako inatakiwa kuwaje. Si ndio hivyo? Okay, tutoke huko. Mungu ndiye anayejua ni kwa nini alikuumba wewe kama mwanamke. Kwa kufanikiwa kwako kwenye hiyo level ya wanamke, unatakiwa ufikie zile expectations ambazo Mungu anazo kwako. Yaani yule Mungu ambaye amemkusudia uwe mwanamke huyo, ukifikia hapo umefanikiwa. Kwenye uchumi. Kwenye uchumi sasa. Kuna namna Mungu anataka uwe kwenye uchumi. Sasa ukiwa una magari, una kila kitu, kama hujafikia pale Mungu ambapo anataka ufike kwenye uchumi wako, maana yake bado hujafanya nini? Hujafanikiwa. Umefanikiwa kwenye level yako wewe. Haujafanikiwa vile ulivyotakiwa kuwa. Yaani Mungu kila mtu amemwekea standard zake kwenye maeneo yote haya. Kwa hiyo kabla hujafanya unatakiwa kuwa kwanza. Sababu hauwezi kufanya vile ambavyo sio wewe. Tunaelewana? Au natumia lugha ngumu? Okay, ili ufanikiwe kwenye udaktari, si unatakiwa kwanza uwe daktari. Si ndio hivyo? Kwa standard ni usome mpaka ugraduate uwe nani? Daktari by profession. Ukifikia pale utakuwa umefanikiwa. Ukiishia second year, maana yake hujafanikiwa kuwa daktari. Kusudi ilikuwa ili uitwe daktari ni mpaka ufikie fourth year, let's say, upate cheti, usajiliwe labda na baraza la serikali. Hapo tutakutambua hivyo. Lakini kama hujafika huko, maana yake hujafanikiwa bado. Si ni sawa? Hivyo hivyo na kwa Mungu sasa. Yaani Mungu akikutazama kwamba umefanikiwa, anatazama alikukusudia kufika wapi kwenye uchumi. Ndio maana utatakiwa ujue kwamba Mungu amekuleta duniani kuwaje. Kwa hiyo kusudi lako litaamua aina ya ndoa utakayokuwa nayo. Litaamua aina ya watoto utakaozaa, namna utakavyo raise watoto wako. Unaelewa? Au nimeshasahau hata ambapo nimeanzia. Kuna mtu ana swali bwana? Mnanitazama yani hii elimu mpya eti. Tunaelewana jamani? Sawa eh?
So mafanikio, kwa sababu hapa tumesema kufanikiwa. So kuna term hapo inaitwa kufanikiwa kiuchumi. Kwa ili ufanikiwe, yani kwa mimi ili nifanikiwe kwenye eneo lote, reference point ni Mungu anataka nifike wapi, sio mimi ninataka nifike wapi. Kwa hiyo Mungu anataka nifike wapi ndipo itatafsiri nitafanikiwaje kiuchumi, nitafanikiwaje kwenye utumishi, nitafanikiwaje kwenye mahusiano. Sasa ukitaka uelewe, Mungu ametoaga rekodi ya Suleiman, anasema hakuna atakayewahi kufikiaga rekodi ya kuwa na hela nyingi kama nani? Suleiman. Hajawahi kuwepo na hata kuwepo. Sasa unaweza usielewe, tutaangalia. Ni kweli hajawahi kuwepo na hayupo ambaye ataifikia hiyo ni rekodi yake. Kwa sababu gani? Ndio kuna hizo kufanikiwa. Kufanikiwa kuwa kufikia pale ambapo Mungu anakutaka ufike, kuwa vile ambavyo Mungu anakutaka ufanye nini? Uwe. Kwa hiyo tafsiri yako ya mafanikio yako unatakiwa kuitoa kwenye zile standards ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako. Ambazo ameziweka kwa ajili yako zinaweza zisiwe ni zile ambazo ameniwekea mimi. Ndio tofauti wake unaanzia hapo sasa. Kuna mtu anataka labda awe kama Bakhresa. No. Kuna namna yako Mungu anakutaka ufanikiwe. Unatakiwa ufanikiwe hivyo. Umeelewa na jamani? Nidhamu ni nini? Nidhamu. Nidhamu ni nini? Semeni basi. Au nataka msimame tena? Au tuondoe viti yani. Tuondoe viti. Eti president, kuna kanuni ya tukiwa tunajifunza lazima tukae. Si hamna?
Mwalimu ana mamlaka hata kama mlale. Ni mwalimu.
Mlale kabisa. Ila hamtalala kwa jina la Yesu. Okay, eh? Nidhamu ni nini? Jaribuni basi, eh?
Nidhamu kufanyaje? Ni kufuata taratibu Mungu anazohitaji,
Acha Mungu basi. Nidhamu
zile zinazohitajika.
zile zinazohitajika. Mwingine? Asante. Mwingine? Mwalimu Martha, karibu.
Asante. Na ninavyosema kwamba nidhamu ni kufuata kile kitu ambacho umejipangilia mwenyewe kukifanya. Maanake kama yale malengo kwamba kwa siku ya leo nitafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unatembea katika yale malengo ambayo unakuwa umejiwekea mwenyewe.
Ndio nidhamu. Mwingine? Karibu.
Nidhamu nafikiri ni tabia ambazo zinakubaliwa na jamii, lakini vile vile wewe mwenyewe umezikubali.
Asante. Mwingine? Sawa.
Ndio.
Mtu mwenye kamera yako. Karibu.
Nidhamu ni kufanya kitu chochote ambacho umejipangia kwa
Wow. Endelea.
okay. Nidhamu ni kufanya kitu chochote either unakipenda au ukipendi au uko kwenye ratiba yako, lakini yani kama kiko kwenye ratiba yako either unakipenda au ukipendi unakifanya.
Okay. Either kipo kwenye ratiba yako.
Yaani unakifanya pale kama kipo kwenye ratiba yako unakifanya either yani kama ukipendi au ndio kuitii, sijui tuseme
Asante sana. Jua hili.
Grab your future organization.
Kuna mtu mmoja anaitwa Mark Mudo. Wangapi wanafahamu? Mimi alinipatiaga changamoto kubwa sana. Alisema hivi, kama unataka kufanikiwa kwenye eneo la uchumi, hakikisha umesoma vitabu vinavyolingana na umri wako kuhusu uchumi. Si ndio? Kwa mfano, kwani una miaka mingapi?
Eh.
Una miaka 19. Pati acha utani. 29. Kwa hiyo kama una miaka 20, ili ufanikiwe kwenye uchumi wako unatakiwa walau uwe umesoma vitabu vya kuhusu uchumi ambavyo vinalingana na nini? Na umri wako. Piga hesabu sasa, umeshasoma vingapi hadi hapo ulipo. Kwa sababu gani? Sisi ni matokeo ya vile tunavyovijua na vile ambavyo hatuvijui. Tumeelewa?
Sisi ni matokeo ya vitu tunavyovijua na vile pia ambavyo hatufanyi nini? Hatuvijui. Huwezi ukaikwepa hiyo. Ndio maana unakuwa kile unachokijua. Hautakuwa zaidi ya kile ambacho unakijua, lakini utakuwa pungufu ya kile ambacho haukijui. Tunaelewana jamani? Tunaelewa? Sawa. Kanuni inayofuata ni ngapi? Nidhamu ya kuweka malengo ya kifedha. Malengo ya kifedha yanawekwa au yanakuwa ni matokeo ya utambuzi wako binafsi. Kanuni ile ambayo tumeanza nayo kwanza. Tunaelewana? Kwa sababu gani? Kwa mfano, unaelewa utaoa, si ndio hivyo? Ni utambuzi huo unao. Na waga tuna wa challenge watu na brother Frank. Sometimes tunakaa tuna discuss, tunasema wewe hadi unaoa, si unajua utaoa, si ndio hivyo? Si unaelewa hivyo? Kwa nini sasa unaenda kuwapigia watu magoti kukuchangia fedha za harusi yako? Okay, tuache hayo. Ukitaka kujenga nyumba utapitisha mchango tukujengee nyumba. Ukitaka kusomesha watoto wako utapitisha nani? Mchango. Unawajibikia vitu vyako, ikitokea tunakusaidia. Ni kwa huruma zetu, sio wajibu wetu. Ni marufuku kugombana na mtu eti kisa hajanichangia eti mchango wa harusi. Huo ujinga huo. Huo ujinga kabisa. Na uvivu wa kufikiri. Mwanamke unaolewa, unataka mpaka makeup akutolee mume wako. Kweli? Ulikuwa hujui utaolewa?
Na hiyo kwenye engagement wanataka tuwanunulie.
Kila kitu yani mume wako sijui share sijui nini. Tuna wajibu wetu. Tunaelewa. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo Hasina? Tuna wajibu wetu, lakini wewe yani hadi makeup alafu unaona amebanana kule anaandaa harusi, unataka hadi makeup yani ya kwako unayopaka kwenye uso wako, ndio hivyo? Akuletee. Sio vibaya, lakini kuna vitu ambavyo ukijitambua kwenye level fulani unavipunguza, haviwi mzigo kwa wengine. Kwa mfano, si utaoa wewe mwaka gani? Let's say 2025. Ukiweka shilingi 100,000 moja kila mwezi hadi 2025 utakuwa shilingi ngapi? Piga tu hesabu. Pigeni hesabu. 100,000 moja kila mwezi unafanya kazi. Milioni ngapi? Milioni 60. Piga hesabu sasa. Milioni 60. Nimeshafanya research mimi. Ndoa nyingi sana zinaanzia milioni 7 mpaka milioni 15. Ndoa nyingi sana za kawaida, yani hizi za standard. Sasa kama una huo uwezo, unaonaje ukaandaa kitu kama hicho alafu ukatualika kuja kula wali?
Kabisa.
Si unajua utaoa, sio hivyo? Yaani kuoa haikutokei kama ajali. Kuolewa haikutokei kama nini?
Kama
Kama ajali. Ni kitu kabisa unajua mwakani mimi nitafanya nini? Nitaoa. Kwa hiyo sasa utambuzi huu wako ndio utakusaidia kuweka nini? Malengo. Kuna mjadala unaendelea. Sio lazima harusi. Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo nidhamu ya kuweka malengo. Alafu sasa kitu ambacho hamjui, kuweka malengo sio kitu kirahisi. Mimi ninaelewa sababu nayawekaga yani. Unaona hii hapa ni ya mwaka 2018. Ni taarifa ya mafanikio yangu mwaka 2018, sawa? 2018. Taarifa ya mafanikio yangu. Hii hapa. Maana yake iliandikwa Desemba 2018. Unaiona hii hapa? Hii hapa ni strategic plan ya mwaka 2020. Hii hapa.
Na ngapi? Sasa usikii sijaandika, yani ni makaratasi hii hapa.
Mume.
Hadi huko. Na kutazamishaje? Haitokei tu. Kuna ubao unatakiwa kwenda. Sababu gani? Kipindi naandika haya hapa, mimi ni kiongozi wa mkoa, mimi ni kiongozi wa kitivo, huko kote natakiwa kuviandika hivyo vyote. Unaelewa? Huko mimi ni mkurugenzi wa MBM. Hivyo vyote vinatakiwa viandikwe. Unaelewa? Kuna nidhamu ambayo tunatakiwa kufanya nini? Kuijenga. Sijavifanya hivi vyote kipindi ninajisikia kufanya. Hapana. Hapana. Nimeweka nguvu hapa. Kwani kuprinti hapa mnajua shilingi ngapi? Ni bure. Nimetoa hela. Kwa sababu gani? I'm not doing this for myself. Watoto wangu watakujaga, wataona jinsi ya kuviandika hivi, wataangalizia humu. Kwa sababu gani? Ninajua ninapokwenda, ninajua kusudi langu nini. Utambuzi huu hapo unanifanya kuweka malengo. Kwa hiyo malengo, kuwa na nidhamu ya kuweka malengo ya kiuchumi ni matokeo ya utambuzi ule. Ukianza kujitambua, kuna vitu unaanza kuvifanya ambavyo watu wengine hawavifanyi. Kwani wewe unafanyaga haya? Si haufanyaji? Kuna level tu ya utambuzi hujaifikia. Unaelewana jamani? Yaani mnanihurumia kabisa yani. Maskini ya Mungu. Na unafanya haya yote.
Namwazia mtoto wako.
Tunaelewana jamani? Kwa hiyo very important. Hivi vitu vina, yani hauvifanyi kwa kujisikia, unavifanya unajisikia na ukiwa haujisikii. Sawa? Nidhamu ya kuweka nini? Malengo. Tutatazama pale namna gani ya kuweka malengo. Kwa mfano, lengo moja hapa linaweza likawa na mikakati hata 20. Mikakati ya uandiki tu. You think, sio hivyo? Unafikiria namna gani nitalitekeleza hili. Unafikiria kabisa. Unafikiria, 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 unaandika. Sasa let's say una malengo matano kiuchumi, malengo matano ya familia na ndoa, malengo matano ya ukuaji wa kiroho. Fikiria tu hayo yote sasa. Alafu hayo yote unatakiwa uyaandikie mkakati. Lazima uwe umetengeneza nidhamu ya kufanya. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Nidhamu nyingine ya kiuchumi, kwenye uchumi kuna components nyingi, ingawa mlio wengi mnaamini ni fedha tu, si ndio hivyo? Kwenye uchumi kuna component kubwa ambayo ni ya kazi. Component ya kazi. Kwa hiyo mojawapo ya nidhamu kubwa utakayotakiwa kuijenga ni nidhamu ya kufanya kazi. Huwezi ukawa na nidhamu ya fedha kama una nidhamu ya kufanya kazi. Unaelewa? Nidhamu ya fedha ni matokeo ya nidhamu ya nini? Ya kufanya kazi. Utaelewa tu. Fedha ambayo hujaitolea jasho, unaweza ukaitumia vyovyote vile. Vyovyote vile. Wanasema kama hujajichotea maji kwenye ndoo, hautaelewa thamani ya tone moja linaloanguka. Kwa hiyo nidhamu ya kutunza fedha, nidhamu ya fedha ni matokeo ya nini? Ya nidhamu ya kufanya kazi. Kuna watu mnaamini kwamba ukishapata hela zote hutakiwi kufanya kazi. Huo ni ujinga. Sawa? Huo ni ujinga, unatakiwa kuondoka. Yaani ukiacha kufanya kazi unatakiwa kufa. Kimsingi kabisa. Sawa? Sisemi ajira, unasema nini? Kazi. Ukiacha kufanya kazi unatakiwa ndio ufe yani. Mensah Otabil, mchungaji mmoja wa Ghana, anasema kitu cha ajabu, anasema hivi, ukiweka malengo ya muda mrefu, long term plans, pale yanapoishia pale, yani labda tuseme ni mwaka 2050, ule ndio mwaka unatakiwa kufa, maana unakuwa umemaliza kazi.
Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu ya nini? Nidhamu ya kufanya kazi. Acha uvivu. Acha uvivu, sawa? Piga kazi. Piga kazi. Piga kazi. Kiwango utakachoheshimu fedha kinaamuliwa sana na kiwango cha nguvu uliyotumia kuipata. Nimesemaje? Kiwango ambacho utaiheshimu fedha kinaamuliwa kabisa na kiwango cha nguvu uliyotumia kuipata hiyo fedha. Tunaofanya kazi, tunaelewa wengi sana. Ukiitolea jasho hela, bajeti tu utaweka ni tofauti na mtu ambaye kwa mfano, si mnaelewa bumu waga mzifanyie vitu vya maana sana. Ni kwa sababu hamjazifanyaga kazi, mnazipokea tu, yani zinakuja tu, serikali inawaletea hela, mnatumia vyovyote. Sasa ili uwe mtu wa tofauti sasa kwenye bumu ambayo unaipokea, ndipo hapo unatakiwa kuwa na nini? Na nidhamu hizo ambazo unatakiwa ujifunze. Nidhamu ya maarifa, uelewe namna gani naweza nikatumia fedha vizuri hata kama sijaitafuta mimi. Tunaelewana? Mimi ninawafahamu mabinti wengi sana ambao wamejenga nyumba kupitia bumu. Achana na sponsors, wamejenga nyumba kupitia nini? Kupitia bumu. Wengi sana nawajua. Wengine classmates, wengine wa kanisani, nafahamu kabisa. Tunaelewa wewe hujafanya chochote na bumu, na wengine mna 100% za bumu. Na kitu ambacho najua ni kusuka tu eti. Nasuka ukitoka chuoni unatafuta mtu wa kukuoa. Unafikiri ukiolewa ndio unarahisisha maisha. Wengine mnatumia bumu, mnanunua majinzi, mnafanya nini, mnafanya nini. Mkitoka sasa hapo mnagundua kumbe hamkutakiwa kwenda nyumbani, mlitakiwa mbaki huko mlikotakiwa kuwa. Akili sasa ndo zinaanza kuchangamka sasa hapo.
Geto la mablo.
Niende kugombania remote na mdogo wangu. Ndio tunakukuta sasa huko. Twende kwa mabro. Twende kwa mabro. Bro, nijishikizie hapo kwa wiki mbili.
Wakati natafuta cha kufanya.
Mnaelewa jamani? Hey, kuna vitu yani havitakusumbua. Develop these disciplines. Ni kufanya okay. Mimi kwa watu wanaonifahamu, nilikuwa nikipata fedha yangu, nitanunua vitabu, nitawekeza. Fedha yangu ilikuwa inatumika sana hiyo. Kwa kipindi hicho kuna watu wanaona wewe ni mshamba, sio hivyo? Hamnunui majinzi, hamnunui suti kama yeyote. Lakini trust me, nikifika pale ninapotakiwa kuwa, kuna vitu vitakuwa vinatiririka. Mnanielewa? Okay. Ukishakuwa president wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unahitaji uombe kulindwa. Ina flow tu, sio hivyo? Automatically ulinzi unakuja. Sasa nidhamu hizi hapa ukizidevelop zikawa sehemu ya maisha yako, matokeo yake, yani matokeo haustruggle kuyapata, yanatokea. Okay. Nitolee mfano mrahisi sana. Pale atakuwa naelewa. Ni walimu wangapi wa neno na masuala ya kijamii ambao wamemaliza UDOM? Si ni wengi sana? Si ni wengi? Si ni wengi sana? Si mnaelewa? Ni wengi. Fuatilia. Makongamano mengi sana yatakuwa yanafanyika. UDOM, akina nani wanaendaga sana? Utamkuta Frank, si ndio? Utanikuta mimi. Au nafikiri napendelewa eti? Au nafikiri Frank anapendelewa? Kuna investment ambazo alikuwa anazifanya kipindi hicho, kuna watu wanaona nikienda nikatokezea pale nimevaa suti inatosha sana. Mwingine kitu ambacho anakiwekeza sana ni nini? Ni maarifa. Kwa hiyo at last watu hawatakumbuka suti ulizokuwa unavaa. Watakumbuka content ulizokuwa unatoa.
Ndipo hapo unatakiwa ujue unawekeza wapi. Unawekeza kwenye nguo tukuone, unawekeza kwenye smartphone sana na vitu vingi. Mimi nimejenga nyumba yangu nikiwa chuoni na naishi kwangu sasa hivi, silipi kodi. Kipindi hicho ukiniona navaa shati ile ile, si hauelewi eh? Hauelewi yani. Lakini nimetoka tu pale naenda kwangu. Wewe tulikuwa tunakuelewa kwa michongo yako, sasa hivi kwa perfume zako, ukitoka hapo unawaza naenda wapi? Unawaza yani hapa niende nyumbani au kwa bro?
Bro.
Eh? Tunaelewana jamani? Tunaelewana eh? Kuna nidhamu natakiwa uzidevelop na ni za muhimu sana. Sawa? Tutajifunza hapa kumalizia tu namna gani ya kuzidevelop nidhamu hii. Nidhamu nyingine ya msingi sana ya kiuchumi hapa ni nidhamu ya kuweka budget na kuifuata. Nidhamu ya kuweka budget na kuifuata. Sasa na mifano mingi nitawapatia tu moja. Unaiona hii hapa? Si niwaambia mimi ni taasisi. Sorry. Unaelewa hakuna taasisi ambayo haina annual budget. Si mnaelewa hivi? Serikali yetu tu ina mwaka wa fedha ambao unaonyesha nini? Budget ya mwaka huo. Mimi ya Ashobe personal annual budget 2022. Si hauna wewe sasa hivi? Unaishi vyovyote ambapo unajisikia. Na kuna hii hapa ya project ya ujenzi wa nyumba kubwa. Inaitwa Cobra Mission Possible 2022. Unaelewa? Hii hapa kila kitu kiko huko. Unaona?
Nasoma ramani.
Nataka kusoma.
Nasoma ramani.
Ramani iko. Sijakuletea tu uione. Hii hapa annual budget. Inaandikwa vizuri kabisa hadi nanipitia mimi mwenyewe kwa niendelea kusoma. Sawa? Yaliyomo kwanza. Sio hivi? Hii hapa annual budget. Hii hapa. Ndio maana sasa ukitaka uwe mtu wa tofauti, kuna vitu vya tofauti unatakiwa kwanza kuvifanya. Tunaweza tukaonekana sawa hapa, lakini after 2 years, 5 years tutakuwa watu wawili tofauti kabisa. Kutokana wewe kuna vitu vile vile ambavyo umeamua uendelee kuvifanya na mimi kuna vitu ambavyo nimeamua kuendelea kuvifanya. Budget itakusaidia vitu vingi sana. Sasa changamoto, kuna watu mna budget hapo hata hamzifuati, sio hivyo? Kama ambavyo mkiwa olevo mlikuwa mnatengeneza ratiba ya kujisomea alafu hamsome, hamuifuati. Ndio maana inahitaji nini? Nidhamu. Inahitaji nidhamu. Unafanya kitu sahihi hata kama hujisikii ukifanya, unafanya. Nidhamu hii hapa inaambatana na kuandika kila fedha unayotumia. Unaweza? Natengeneza hiyo. Unaona hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Hii hapa ni bank statement ya NMB account yako. Inaonyesha fedha zote zilizoingia na fedha zote zilizotoka. Kwa kusudi gani? Kufanya analysis binafsi ya kifedha. Ninajua kwa mwaka uliopita, ninajua kila mwezi nimeingiza kiasi gani. Ninajua kila mwezi nimetumia kiasi gani. Inanisaidia nini? Kufanya evaluation. Siweki tu yani hapo ili kujifurahisha. Na najiwajibisha kweli. Najiwajibisha sana. Tunaelewana jamani?
Sio rahisi.
Nitaka kabisa hiyo. Sio rahisi. Sasa kwa sababu sio rahisi, unatakiwa kufanya nini? Kutengeneza nidhamu. Ikishakuwa ni nidhamu yako, haustruggle kufanya hivyo. Inabaki inafanya nini? Ina flow automatic. Kwa Sababu gani? Nimefikiria hivi vyote nimeandika, si ndio hivyo? Na sijaanza kuviandikia kwenye nini? Laptop. Nimeanza kuviandika chini kwanza. Na chini naandika mwaka huu nataka ufike umbali gani, naandika kiuchumi, kwenye eneo hili, kwenye afya. Hivyo vyote vimeandikwa hivyo vyote, alafu sijaishia tu hapo hapo. Nimeviandika kwenye laptop vizuri, nikavipanga sawa sawa. Sijaishia hapo, nimeenda nimeprint. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo inatakiwa ufanye nini? Jilazimishe. Hata kama hujisikii, jilazimishe ufanye.